Superozi ndani. Unajua ile unaingianga kwa nyumba ya mtu unasikia nywele imesimama. Kuna tu venye unaingianga, unajua ukikuwa tu mgeni kwa nyumba ya mtu kuna venye utafeel ka kitu fani. Kwanza mahali panafanyika kitu si ya kawaida, unasikia tu kuna kitu imehappen. Nikasikia ai, roho yangu imekataa. Sasa nashikwa, roho yangu imekataa, mi ni mgeni, kwa hiyo mboka sijui fine, lakini lazima ni pretend naijua fine ndio mtu asi, unaona, juu mi nishapelekwa na rada.
Usifail client wako.
Hata siku, apart from kumfail, unafaa muonyeshe una rada hizi riba zote, ndio asikuteka ati we ni mgeni akufanye wrong, unaona, na akose hadi kukulipa. Sasa venye tulienda nikakalia kiti, yeye na yeye akanirushia chapa yangu kwa simu. Venye alinirushia chapa yangu kwa simu, akanipandisha juu kwa bedroom. Kwenda huko ndani, akaingia, nikaingia, akatoka, akafunga hiyo mlango, akateremka. Mi nikakaa kwako ka room peke yangu hapo, nikakaa nikaangalia, nikaangalia, nikiwa tu nimesimama bado, nikaangalia. Sasa nikaenda nikakalia kitanda, kukalia hapo bed. Nikasorora nikasorora, juu mimi nakuanga msoro, nikiendanga mahali pageni lazima kwanza nisorore sorore. Kuangalia hivi side ya kioo, naona mkono kwa kioo, kwa kioo hivi, hizi vioo za ukuta, mkono ya damu hivi, venye mkono inaweza kuwa imefanya hivi ni na damu tupu.
Na sasa Hajarudi?
Nikashindwa. Ah, ako chini. Nikasikia kauoga, nikashindwa hii ni kuchora ama hii ni damu ya mtu.
Kwa akili yako unajiuliza uko sawa ama?
Sasa si nikaanza kujiuliza sasa, ndio nauliza ni kuchora hii mkono ama hii ni damu ya mtu kweli? Nikakaribia, nikaona kabisa venye imejichora hivi, nikatoka hapo, nikarudi kwa hiyo kitanda. Sasa nikaanza kuingia baridi, kuingia baridi sasa ni kuanza kujikaza. Nikakumbuka rafiki yangu aliniambianga hadi uende mahali silo na uone kitu weird, usiai act nikaa kuna kitu kubwa umeona, we act nikaa kuna kitu umeona, jifanye nikaa uko sawa. Mi nikajifanya tu ai, niko sawa. Kutoanisha duvet juu ya hiyo uoga, nikatoanisha duvet nikajiingisha ndani. Kuangalia duvet, kitanda yote hivi, kuinua hivi, shuka yote ni damu tupu. Sasa venye niliona shuka ni damu, sasa ndio nikasikia mwili imekimbia, damu imekimbia. Nikaomba, nikaambia God, aki Mungu nisaidie nitoke huko. Niko tu hapo, hajarudi hajapanda. Niko tu hapo, niko tu wasiwasi, nikiombanga tu na roho, nikiombanga tu na roho, nikiomba na roho. But naye akapanda sasa. Venye alipanda akaniangalia, mi nami nikajifanya hata hakuna kitu yote nimeona, sijastuka, niko sawa. Akakama hapo, nikaanza kumdaradara nikimwambia hey, kwani umeenda umechukua hiyo time yote nini? Hivyo nikamshikashika kumdaradara tu hapo polepole nikimwambia. Sasa yeye anangoja aone mtu ameshtuka na kenye ameona, anapata mi najifanya nikaa hata hakuna kitu yote nimeona. Mi kwanza namkaribisha, namwonyeshaje, mi nimekuja mboka, tumekujia, si tumalize hii shughuli man, mi ka nimeendanga. Akanionyeshaje sasa hapo ndiye akaongea, ujue all along venye tuliingia kwa hiyo nyumba hakubonga. Sasa hapo ndiye akaniambiaje, tunamaliza shughuli gani? Nikaambia ai, kwani shughuli gani? So unajua shughuli imenileta huku ni gani? Wewe tuchape hii shughuli nikiendanga juu mimi nakuanga na mtoi na hizi magedhaa ndio mi huendanga kuangalia mtoi juu namfungianga kwa nyumba. Mtoi wangu ako na nini disabilities. Sa ile namdanganya venye mtoto wangu ako na shida kwa nyumba Ndio nione kama hata atanihurumia niache.
Ndio utoke haraka.
Luckily mi husemanga ni God juu katika hiyo hali na yeye akanionyesha ni sawa, si tukachapana na hiyo njoti yetu moja. Kuchapa tu hiyo njoti moja, hiyo duvet tu ndio si nilirudishanisha tu hivyo venye niliona mi nilirudishanisha hapo hapo tu. Sasa kwa hiyo duvet ndio tu si tulidoze, akanichapa Kenya ananichapa, mi nikajifanya hakuna kitu bado nimeona na siradi kitu. Hata hapo kwa kioo ananiangalia aone kama anaangalia side ya kioo, mi najifanya hata huko sipitishi macho juu sitaki kuonekana hata kuna kitu ninaweza ona inaweza fanya nikuwe suspicious of any.